Kuna siri za mafanikio na ndio maana watu wengi wana siri za mafanikio. Na ukimwambia mtu akupe siri yake ya mafanikio, mara nyingi mtu hawezi kukuambia siri yake ya mafanikio. Unajua, nilikuwa nafanya tafiti na kujiuliza kwa nini watu huwa hawasemi siri za mafanikio. Lakini nimegundua kwamba hapa tu ni kutokuelewana nadhani. Nafikiria watu hatujui hata siri ya mafanikio ni nini. Unajua kila mmoja ana siri ya mafanikio ya yeye mwenyewe. Mimi nina siri yangu ya mafanikio na wewe una siri yako ya mafanikio. So usije ukatamani kujua siri yangu ya mafanikio kwa sababu haitakusaidia wewe. Na wewe inabidi utafute siri yako ya mafanikio ndio itakao kusaidia wewe. Ukisikiliza siri za mafanikio za watu wengine waliofanikiwa, huwezi kufanikiwa kwa sababu ni wao walifanikiwa kwa siri hizo. Kwa nini walifanikiwa? Kwa sababu zilikuwa ni za kwao. Sasa mimi nakusaidia wewe utafute siri yako ya mafanikio. Siri ni ipi? Siri ni kile kitu au ni lile jambo ambalo wewe ulikuwa hulijui, kama ukilifanya au una uwezo wa kulifanya linaweza kukupa matokeo. Kwa maana hiyo, ili uweze kulijua hilo jambo ambalo unaweza kulifanya ili upate matokeo, lazima utulize akili, ukae chini ufikirie ni kwa namna gani wewe unaishi, kwa nini unaishi. Ukishajiuliza hilo swali, lazima utapata siri ya mafanikio, na siri yako ya mafanikio ukiijua utafanikiwa, kwa sababu ulikuwa haujui, lakini kwa sababu umejua tayari umefanikiwa. Tafuta siri yako ya mafanikio, usitafute siri za mafanikio ya watu wengine. Na siri sio jambo la ajabu kama ambavyo watu mnafikiria. Unajua mtu ukimwambia siri za mafanikio anafikiri labda ni dude fulani au ni mambo fulani hivi labda ya kishirikina, mambo yapi? Hapana. Siri ya mafanikio ni lile jambo au yale mambo ambayo wewe ulikuwa huyajui kama wewe una uwezo wa kuyafanya au una uwezo wa kutenda, lakini baada ya kuyatenda yale mambo umefanikiwa, umefikia kiwango cha juu sana. Hiyo ndiyo siri ya mafanikio. Kwa nini ni siri? Ni siri kwa sababu ulikuwa hauijui, lakini kwa sababu umeshaijua, hiyo sio siri tena. Ukijua sio siri tena, na ndio maana unafanikiwa. Ili usipojua itaendelea kubaki siri, na usipoitafuta hiyo siri utaendelea kutokufanikiwa maisha yako yote. Tafuta siri ya mafanikio yako. Kijana wa vitendo, ninaamini katika jamii ya mabadiliko. Ninaamini kujifunza na kuweka kwenye vitendo ndivyo vinaweza kumfanya mtu yeyote yule akafanikiwa. Tafuta siri yako ya mafanikio, utafanikiwa.